The playlist.
Sawa, kwenye ngoma ya Jibebe kuna sauti ya Hamisa Mobeto inasikika. Hiyo tuachane nayo kwa sababu tunaijua. Lakini nikisikiliza tena vizuri sana Jibebe nasikia kama kuna sauti ya kiume kama inaguna hivi au sijui inafanyaje.
Yeah.
Hiyo ni effect au ni sauti ya Salama SK Mendes?
It's my voice, ni voice yangu.
Oh, sauti yako hiyo.
Inaguna. Ah. Yeah, it's my voice.
Basi mimi nilikuwa nafikiria ni SK wewe.
Hapana.
Oh yeah.
Kwenye posti yako ambayo uliposti ilikuwa pia ni Novemba 24 mwaka jana, wakati show zimeanza, ulikuwa uko Nairobi. By the way, uliposti clip ya video ya Chelsea, msanii wa Zimbabwe, anaita ile yeah, Liza, afu kaandika mwili uko Nairobi, roho iko Mtwara.
Yeah.
Though ni kweli Lizer alikuwa yuko Nairobi, lakini watu wakaona kama huenda labda Lizer ameverify ile relationship ya Diamond, ya Tanasha na Diamond, kwa sababu kulikuwa kuna story kwamba Tanasha yuko Nairobi, I mean yuko Mtwara na nini. So watu wakaona kama ameverify kwa sababu hata kwenye ile ngoma Diamond anasema Lizer ananiambia Simba sasa mapenzi. So unaona kama ulikuwa umeverify ile kitu.
Hapana, labda watu walitafsiri vibaya, lakini maana yangu ilikuwa kwamba nilikuwa natamani kuwa katika ile Wasafi Festival ya Mtwara. Afu sikuwepo, nilikuwa bado sijarudi Dar. Ilikuwa ni hivyo tu, ilikuwa katika maana hiyo.
Okay. Lakini moja kati ya relation ambayo uli verify.
Siwezi kujua bwana. Hayo mambo mengine ni yao wenyewe.
Na okay. Inasemekana sasa hivi producers wengi, wasanii wengi wamekuwa wanawafuata. Msanii anakuja na mkwanja wake, anatamani beat kama ambao labda amefanyiwa msanii mwingine, the same beat, kwa sababu labda imekuwa ni ngoma kali au ni nini, na producers wamekuwa wanafanya hivyo mara nyingi, na ndio maana kumekuwa kuna sound ya aina moja kwenye muziki wetu mara nyingi.
Yeah.
Hiyo kitu kwako ilishawahi kutokea na ilikuwaje?
Mara nyingi tu inatokea. Hiyo inatokea, yani mara nyingi sana ni katika kazi zetu inatokea. Mtu na siwezi nikasema kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikaisha, kwa sababu mara nyingi ili msanii apate mziki mwingine lazima awe amesikia mziki mwingine. Yaani ili upate wimbo mwingine lazima uwe umesikia wimbo mwingine pia.
Na okay.
Katika kusikia sikia nyimbo nyingi ndio unaona huyu kafanya hivi na mimi naweza nikafanya hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kusema kinatokea mara nyingi sana na hakiwezi kutotokea kwamba labda isitokee kwamba mtu asije kwamba kusema kwamba labda bana nifanyie wimbo kama wimbo fulani. Ni vitu vinatokea sana.
Na nyingi umezitolea nje, as ulivyosema kwamba sasa hivi wewe unaangalia mkwanja sio ushikaji.
Binafsi mimi huwa nafanya. Sisemi kwamba sifanyi, huwa nafanya, ila ninachokiangalia kwamba nifanye kitu kizuri anachokihitaji huyo msanii, lakini nisi base sana kwa kitu alichosema, lakini nijitahidi kwenda sawa na mawazo yake kwamba alikuwa anahitaji kitu cha namna hii, lakini kisifanane kama kile.
Na okay.
Yeah.
Sawa. Kwangwaru ni moja kati ya ngoma ambazo umezitengeneza mwenyewe, na so far imekuwa ni ngoma kubwa kwa mwaka 2018 2019, imefanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Taarifa za Kwangwaru kufungiwa Kenya, wewe kama producer ambaye umetengeneza ngoma lakini ni ngoma ambayo imeshakuwa kubwa alafu inakuja kufungiwa kipindi kama hiki, wewe uliichukuliaje na unaizungumziaje?
Nimeona hiyo, lakini hata sikuitilia maanani kwamba labda ina ukweli ndani yake, lakini kawaida ngoma ikifungiwa mtu lazima ujisikie vibaya. Japo kama kweli wameifungia tayari ngoma imeshaenda, imeshafahamika na hivyo na muda wake umeshapita, kwa hiyo hai affect sana.
Na okay.
Oh yeah. Na pia zinapofungiwa ngoma wewe kama producer una yani kuna kitu gani ambacho unakuwa nacho? Kwa sababu pia producer una nafasi kubwa ya kuanza kuvifilter vitu kabla havijatoka. Na mara nyingi tukisikia taarifa zinapokuja wimbo kufungiwa ni kwamba wimbo unakuwa hauna maadili, maneno sio mazuri. Producer unakuwa unaruhusu hivyo vitu, wasanii wako ambao unafanya nao kazi, Diamond sana sana na Rayvanny, ni kwamba hawasikii. Fid Q aliwahi kusema P-Funk anao uwezo wa kumwambia msanii, na sio hiyo Fid Q alitoa tu ushuhuda, lakini wasanii wengi waliopita kwa Majani, hata kwa Master J, kuna vitu ambavyo producer akiviona haviko sawa kwa msanii anamwambia hichi tufanye, hichi tufute, hichi turudie, hapa tufanye hivi.
Yeah.
So Fid Q anasema mwenyewe Majani kuna baadhi hata ya maneno anamwambia hata kama ya Kiingereza nini, wanarudia, wanabadilisha, inatoka clean. Yani kile kitu kinaanzia studio kwa producer. Sasa wewe kuna vitu unavisikia na unaviacha hivyo hivyo kwamba wasanii hawawezi kuwa control, ndio maana unaacha vitu vitoke afu baadaye wimbo unakuja unafungiwa.
Naweza nikasema kwamba binafsi yapo maneno ambayo huwaga labda natoa ushauri kwamba bana kitu hichi kibadilishwe, kitu hichi sio kizuri. Lakini nikiangalia kwa nyimbo za WCB, nyimbo za WCB sijui, lakini wakati tunatengeneza si huwaga tunakuwa tuna wasanii wenyewe kwanza wana maana tofauti na ile labda ambayo watu wakisikia Yani wataitouch moja kwa moja kwamba alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa sababu muziki ulivyo sasa hivi unahitaji ubunifu. Hasa unawatekaje watu ili wasikilize kitu chako? Lazima uweke vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia ni huku tu, lakini ukiangalia nyimbo nyingi za nje ukizisikiliza zina maneno machafu sana kuliko hata nyimbo zetu hizi ambazo tunazisikia. Lakini labda ni tukawa tuna tamaduni zetu haziruhusu, lakini muziki wa sasa hivi unahitaji vitu hivyo.
Kwa hiyo kumbe Lizer Studio unaruhusu maadili yaharibike tu, kizazi tu.
Si kwamba naruhusu, lakini kama sasa hivi tayari kwamba wimbo ukitoka inatakiwa uende BASATA, hapo sawa watu watakuwa na nani, lakini mwanzo haikuwa hivyo. Mwanzo ulikuwa unatoa tu wimbo, unatoa basi, watakachopokea mashabiki ndio hicho hicho.
Oh yeah.
Lakini kwa kuwa sasa hivi kuna BASATA kwamba bana, wimbo wako kabla hujautoa ulete hapo, lazima tushauriane bana, unajua kuna kitu kama hichi BASATA hawatopitisha hivi na hivi na hivi.
Oh yeah.
Ni vitu vya kawaida kushauriana hivi.
Yeah. Sawa, ilitegemewa kwa sababu sauti ya Hamisa Mobeto ilisikika kwenye wimbo wa Jibebe, ilitegemewa katika project yake ya muziki ingetoka basi WCB na producer angekuwa Lizer. Ilitegemewa. Mashabiki walikuwa wanategemea hivyo, lakini ikawa kinyume chake. Hamisa kaenda kutoa ngoma kwa producer C9, mwandishi ni Fobi and stuff like that. Ni kwamba haukuwa comfortable kufanya kazi na Hamisa Mobeto au?
Hapana, hajawahi kuniambia. Kwanza wimbo wake ule ilikuwa ni kama surprise nadhani, kwa sababu watu ishtukia tu Hamisa ana wimbo. Kwa hiyo labda naweza nikasema labda unaona sisi tuko karibu pale, anajua akirekodi kwangu bosi atausikia kabla hujatoka. Ule wimbo umetoka hata bosi mwenyewe bado hajausikia.
Ah, kumbe Diamond anatakiwa awe anazisikia nyimbo.
Sasa anajua labda mimi si nitamwambia bana nimefanya kazi na fulani, lazima ataniambia tusikie. Tunaona vitu kama hivyo, labda ali off kitu kama hicho, au sometime kwa sababu ni mtu tunaonana hivi, labda hata aibu sometime. Unajua msanii pia anaweza kumuonea aibu producer, kwa akaona acha niende labda kwa mtu mwingine.
Oh yeah. Oh yeah. Na officially?
Hivyo. Officially. Officially siwezi nikajua. Japo kuna nyimbo nyingine amefanya na mdada mmoja amefanya kwangu.
Ah, finally.
Lakini yake ile.
Hatimaye. Kumekuwa na malalamiko mengi sana kwa producers kwamba mmeshindwa kuitengeneza au kuitetea sound ya Bongo Flava, ile ID imeshindwa kuipa, mmeshindwa kutengeneza identity.
Yes.
Kulikuwa kuna ile sound kwamba unajua kabisa this is Bongo Flava and stuff like that. Sasa hivi sound inatajwa kuwa inachukua sana vionjo vya West Africa, Nigeria sana. Kwa nini mmeshindwa kuwa na ID, identity mpaka sound inakuwa ni ya kukopa?
Naweza nikasema, na ndio maana mwanzo tulikuwa tunakuwa hatuwezi kufika kwenda katika mashindano hayo, mashindano ya Afrika mengine makubwa makubwa, kwa sababu tulikuwa tunatengeneza mziki, japo watu wanasema ilikuwa ni Bongo Flava, lakini ule ni mziki ambao ulikuwa hauna style. Kwa mimi binafsi ni mziki ambao hauna style, kwa sababu unakuta kitu cha zuku unakipiga kwenye reggae, kitu cha reggae unakipiga kwenye hip hop, yani tulikuwa tuna style.
Lakini mimi hapo nita disagree kwa sababu za msingi.
Okay, kwa nini?
AY ameenda kwenye hizo level kubwa unazozisema wewe, wakati huo sound ipo hiyo hiyo ambayo ameenda kwenye Kora, ameenda Channel O, Professor J, Lady JD, Lady JD, Juma Nature, hizo platform zote kubwa. Na hao ni wasanii waliokuwepo by then na walienda katika hizo platform na wameenda katika hata Diamond wakati anaanza alikuwa yuko category moja na mwanadada kutoka Nigeria anaitwa Mo Cheddah kwenye tuzo za MTV Mamas kama upcoming artist.
Ndio.
Kwa sound hiyo ya mwanzo, hiyo ni 2009 huko Diamond anachomoka, unanipata?
Ndio.
Sound imekuja kuanza kushift hapa karibuni. Sasa wanasema kwamba sound hii ndio imepeleka wasanii level hiyo kubwa ya kimataifa, lakini ile ile sound ya nyuma imeshawahi kuwapeleka hao watu katika hizo platforms.
Si kwa ukubwa huu, lakini mimi nadhani si kwa ukubwa uliopo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi wasanii wengi
Lakini ukubwa huo haujabebwa na mitandao kipindi hicho, labda ilikuwa haipo. I don't know.
siwezi nikajua, lakini binafsi ninachojua watu wanaangalia soko liko wapi. Mtu unaangalia watu wanahitaji nini sasa hivi, na wewe uwapelekee kitu wanachohitaji. Huwezi ukafanya kitu ambacho huwezi ukafanya kitu ambacho watu hawahitaji.
Copy Nigeria kizazi.
Kwani hakuna watu ambao wanafanya Bongo Flava sasa hivi? Wapo. Lakini sasa hivi ukipiga hiyo Bongo Flava unaonekana tena bado local. Sijui unaelewa ni. Bado unapiga hiyo Bongo Flava lakini mtu anaona, mbona unapiga biti za kizamani? Yaani ukipiga Bongo Flava mtu anakuambia unapiga biti za kizamani. Kwa hiyo unaangalia watu wanahitaji nini. Na sisi kikubwa tunachofanya kwamba ufanye kazi watu waipende. Hivyo huwezi kufanya kitu ambacho kitaishia tu ndani.
Oe. Na ndio maana ameshindwa kuipa ID, identity.
Nadhani ni hivyo.
Sio kwamba ubunifu umepungua.
Hapana. Hapana, sio ubunifu. Ni kwamba ukiupiga hivyo unaonekana unapiga biti za kizamani.
Hii debate ni ndefu sana hii.
Kweli?
Hii inahitaji kipindi chake maalum.
Haina shida. Yeah.
Tujazane producers humu ndani na wadau tuongee hii mambo ya sound ya man.
Tujadili. Yeah.
Ya man.
Okay. LIZER anaonekana ni moja kati ya producers ambao hawajichanganyi sana na wasanii wengine wa nje au hata producers wengine wa nje. Labda ndio maana inakuja hii caption kutoka kwako, uwezo hauna uhusiano na nafasi. Labda kuna kelele ziko nje, watu wanamzungumzia LIZER kwamba kwa sababu ya nafasi alionayo labda ndio maana sio mtu wa kujichanganya sana na producers wengine huko nje.
Mimi mbona najichanganya na producer wengine?
Huonekane sana zaidi ya S2 Kids ambaye ndio mna show love sana kwenye ku comment, ku like na nini.
Binafsi kila mtu lazima uwe na kila mtu, yani huwezi kuwa na ujamaa na watu wote. Kuna watu ambao wanakuwa ni jamaa zako wa karibu. S2Kizzy ni jamaa yangu wa karibu, Kimambo ni jamaa yangu wa karibu, Aba ni jamaa yangu wa karibu, ndo Tudi Thomas. Yani ndo wao watu ambao mara nyingi nakuwa nao. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utakuwa na ujamaa na watu wote. Hapana, kila mtu anakuwa na marafiki tofauti.
Sometimes watu wanakuwa wanazungumza kwamba labda nafasi uliopo ndo kitu ambacho kinafanya unajitenga na wengine. Ndio maana inakuja hiyo caption ya uwezo hauna uhusiano kabisa na nafasi.
Nafasi. Kwamba
Yaani uwezo nilionao hauhusiani kabisa na nafasi niliopo au nilionayo.
sometime ni inakuwa ni hivyo.
Okay.
Uwezo wa uhusiano na nafasi. Sijui kwamba maana ya uwezo wa uhusiano na nafasi ni kwamba unajua mtu anaweza kuona labda kuna watu ambao wanasema labda LIZER bana tunamfahamu kwa sababu yuko WCB.
Na okay.
Ndio maana yangu inakuja hiyo na ni kwamba uwezo wa uhusiano na nafasi. Labda asingekuwa WCB tusingemfahamu. Mimi siwezi nikasema kwamba naweza nikapinga hilo kwa sababu nina imani kama nisingekuwa na uwezo pia nisingefahamika, hata kama ningekuwa niko wapi, hata kama nifanye kazi na Lil Wayne, kama sina uwezo siwezi kufahamika.
Oh yeah.
Ndio maana ya uwezo wa uhusiano na nafasi.
Nashukuru hapo umemtaja tena Lil Wayne. Alikuja hapa Salama SK Mendez last year kwenye the playlist, na moja kati ya jambo nilimuuliza ni kwamba naona kuna ile bumbu inapostiwa sana sasa hivi na ni kinywaji cha Lil Wayne, Lil Weezy, na akapromise kwamba kuna collab ya Diamond na Lil Wayne. Hizo vocal umeshatumiwa?
Kolabo ipo, yani kuna kolabo nyingi sana. Kolabo ipo kabisa.
Oh yeah.
Mimi ndio mfano.
Umeshatumiwa hizo vocal na nini?
Kila kitu I see. Yani ni muda tu kwamba muda ndo unatakiwa kwamba muda wa kuachia, kwa sababu sasa hivi unajua Diamond yuko kwenye lebo ya Universal, kwa hiyo toka tu album kuna muda wa kutoa kazi, muda wake bado wa kutoa, ndio maana hata sasa hivi huoni anatoa kazi yake peke yake, muda wake bado.
Na ya Drake? Na ile
Kwa hiyo muda ukifika wa kuanza kuachia kazi zitatoka.
collab na Lil Wayne. Na ya Drake?
Drake bado sijapata vocal zake, lakini ya Lil Wayne tayari.
Sawa, ukiachana na wasanii wa WCB na nyimbo za WCB, ni wimbo gani ambao utapenda kuusikiliza au unaosikiliza sana wa Bongo Flava to sign out now, na kama una chochote cha mwisho nataka kushare kwa fans?
Yeah. Wimbo wa Washa wa Barnaba.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, kama una chochote nataka kushare kwa fans?
Kitu kikubwa tu waendelee kutupa support, waendelee support yao ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kutufikisha mbali, kwa sababu support inaanzia nyumbani alafu ndio inaenda kwingineko.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, ni kitu gani ambacho unakipenda katika hii ngoma ya Barnaba ya Washa?
Napenda beat, napenda na Barnaba alivyoimba pia.
Au sio? Kizazi guys, tumepiga mastori kibao na LIZER Classic right here kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl. DJ Slash 1 and 2 Pizzo kwenye camera, Alan Donald the producer, Nick Mills 2016 OG Balongo.